Nikwambie ukweli shoga yangu, baada ya Valentine ulipostiwa, tuanzie hapo. Baada ya Valentine ndio umejua kama wanaume ni fisi, wanaume ni mbwa. Ah, let me tell you something, guys, ladies, the only thing you need to focus now is money. Just go and have money who that focusing, okay? Kuwa na mwana, Kiingereza kimewachanganya. Kuwa na mwanaume mwenye focus, sio kila mwanaume mwenye ana focus, sawa? Huwezi kwenda kwa mwanaume ukakuta kitu anachomiliki ni kitanda likubwa lina mataa pembeni na sehemu ya kuchajia. Ulishaikuwa na hivyo vitanda? Yaani anachotaka ni kwamba ukipanda umepanda. Asante. Yaani ukipanda hamna excuse eti naenda kuzima taa, unazimia hapo hapo. Unapochaji simu ndipo unapolala. Achana na huyo mbwa, hakuna sehemu atakupeleka dada. Angalia mwanaume mwenye focus. Mwanaume unatakiwa ufike kwake kabla mlangoni akwambie sukuma ile kopa upite. Kwanza sehemu anayolala, kitanda alivyotandika wiki iliyopita ndio kiko hivyo hivyo. Alitandikaga neti nusu akaachaga kitobo, anadumbukiaga kaa anadumbukia kwenye tenki. Huyo ndo mwanaume mwenye focus. Alifuliwaga nguo akazijaza kitandani, anaendaga tu anasukuma analala, anasukuma analala. Huwezi kwenda kwa mwanaume ukakuta mwanaume amefua boxer kamba mbili. Unajiuliza huyu mwanaume ni dobi au alisomea hoteli management kazi ikamkosa akaamua tu ajispoil mwenyewe. Wanaume mwenye focus, kwanza ng'ambia, mwanaume mwenye focus unaweza ukaenda kwake na usimkute. Huyo ndo mwanaume. Kwanza unafika kwake anakuambia kachukue ufunguo, anakuelekeza ufunguo ulipo na anakuambia utanisubiri, na anaweza akafika asikufanye kitu, yuko busy, ana focus na hela. Na anaweza akafika, yaani mwanaume ambaye hana focus. Unafika mwanaume akapika mtoli kaone, unaenda kuchukua kijiko na kwambia, vijiko vinakaaga pale. Mwanaume, wewe ni mwanaume. Tafuta ladies, tafuta mwanaume mwenye focus, sawa? Huwezi kuingia kwenye gari la mwanaume ukakuta mwanaume ametandika vinyoya nyoya, vimdoli vina, kuna kimdoli kimening'inia pale hivi. Gari la mwanaume inatakiwa ukifika kwanza afungue vyoo hewa ipite ndo mpande. Huyo ndo mwanaume mwenye malengo. Sio unanielewa? Kwanza kuanzia kwenye buti mpaka siti ya nyuma, kila kitu kipo humo humo. Alipewaga document hajazijaza kaziweka nyuma. Viatu, yani gari la mwanaume ni kama showcase. So, ni showcase, ni shop table. Hebu kabati la nguo. Sio mnanielewa? I give you the details. Okay? Na watu wanajuaga wanaume wenye malenji ndo wana hela. Dada, achana na mbwa hawana hela. Huyo ni mpambanaji ambaye amepambana, amepata hela, kaona usafiri wa kununua ni renji. Hawahongagi hawa wanaume wagumu, hawatoi hela. We, hakuna wanaume wako very humble, very calm, very giveness kama wanaume wenye V8. Kuna mwanaume mwenye V8 humu? Aseme tu, unaona ni mheshimiwa. Na mheshimiwa mwenyewe kumpata mwenyewe mnajua mpite viwango vingapi mpaka umpate mheshimiwa. Hao ndio wanaume ambao yani akikuomba hela haulizi unaenda kufanyia nini? Hakuulizi. Kwa maana hakuna wanaume wenye dharau kama wanaume wenye VST. Yaani vina dharau afu vifupi. Kinakupita afu kinakushusha kinakupandisha, kinakushusha kinakupandisha. Wewe.